Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Sia Mbuya, ni manager wa projects endelevu kwa TBL Tanzania Breweries. Kwa hiyo hii Retailers Development Program ni moja ya program zetu ambazo tunaangalia namna tutaboresha uendeshaji wa biashara kwa retailers wetu. Kwa hiyo ni program ambayo ina run kwa kampuni mama yetu ambayo ni ABI na ina escalate kwa zones zote ambazo ziko chini ya ABI. So sisi kama TBL, hii program ilishaanza miaka 5 iliyopita, alafu tuka cease for some time, tukaanza kusikiliza wapi to improve na wapi pana gaps, tukaweza kuziclose, na ndio maana tumekuja sasa hivi kwa mara nyingine tunajaribu kurevive na kuonyesha kwamba kwa huyu retailer kufanikiwa anahitaji kuwa innovative, anahitaji kuwa creative katika kuendesha biashara yake. So which means hii program ina skills nyingi ndani yake, lakini zile kubwa kabisa ambazo tunaziangalia ni namna atakavyoweza kuongeza mauzo katika biashara yake na ni namna gani anapaswa kuwa na good customer service kwa wateja wake. So which inamaanisha kwamba kwa yeye akimaster katika hizi skills ambazo ni the major ni kuu katika hii program nzima, ataweza kufanikisha zoezi lake zima la kuongeza mauzo, na pia sisi tutanufaika katika kuongeza market share yetu katika biashara.
Bitold Marandu, nimetokea Msasani, mmiliki wa Sisi Club and Marandu Store. Nimepata mwaliko wa kujiunga kwenye mafunzo ya siku 2 kwa kutokea kampuni ya TBL ambayo ilikuwa inaendesha programu ya kuwainua wateja wadogo wadogo retailer na kuwaongezea ujuzi katika zile biashara zetu ambazo tunazifanya ambazo tunadili na biashara za vinywaji. Kwa hiyo tumekutana wafanya biashara ndani ya siku 2 na walimu wetu kwa lengo la kutufunza nini cha kufanya, nini kiongezeke, ujuzi gani tufanye ili biashara zetu ziweze kuwa na mtizamo tofauti na yale mazoea yako. Kwa hiyo na sisi walimu wakatufunza mambo mengi, how we can run our business, kwa kujua kila ninachokinunua au ninachokifanya kwenye biashara yangu napaswa kukirekodi.
Naitwa Catherine Peter Gumbo, natokea Boko, ni mfanyabiashara pale Reina Park Bar. Nashukuru TBL wametupa semina ya biashara ambayo imetusaidia kwa kweli. Yaani kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kama mazoea kwenye biashara. Unaweza ukawa unatoa ofa kumbe unaharibu. Yaani tumejifunza mambo mengi, jinsi gani ya kutunza kumbukumbu, yote tumefundishwa. Yaani kiukweli imetubadilisha. Yaani leo hii tumemaliza siku 2 hizi tumepata kitu ambacho cha kutusaidia. Tutakuwa na mabadiliko, tutakuwa na mauzo.
Kwa majina naitwa Catherine Mabula, niko kitengo cha Corporate Affairs Communication Manager. Kwa programu yetu hii ya Retailer Development Program, tume only chagua retailers 100 kwa kuanza nao ambao ni kama pilot, ambao tumeangalia kigezo cha kuangalia kikubwa, tumeangalia wale active ambao active kwenye application yetu ya Biz, ambao Biz ni ordering platform ambayo tunayo ambao wanakuwa na order kila siku, so tumeangalia kwenye hicho kitanili category. Yeah.
Na nani, watu ambao wameshiriki kwenye hiyo program ambao mnawachagua vipi? Or maybe you already answered that.
Yes, I already answered, ambayo tumeangalia kwenye platform ya Biz.
Okay, na wale ambao hawapo kwenye program, hawatumii hiyo software, how can they participate?
So tunawa encourage sana ambao hawako kwenye hiyo platform waweze kujoin kwenye Biz ili kwa ajili ya next phase ambayo tutakaoifanya probably next year tuweze kuwa include na wenyewe kwenye hii yani kwenye hizi modules.
Labda ni kipi hasa ambacho mmewafundisha hawa retailers hapa kwenye hii training yenu ambayo mmeifanya for 2 days? Ni kipi hasa kikubwa ambacho mmewafundisha?
Okay.
Kikubwa kabisa kwenye hii training yetu ilikuwa kuna modules tano, ambao module ya kwanza ilikuwa ni where is my money, mtu aweze kujua hela yake iko wapi, mtu aweze kutofautisha between the personal expenses na expenses ambazo kwenye biashara yake. Module ya pili tumeangalia jinsi ya kugrow biashara yake, kwa sababu kama kuna watu wengine walikuwa wanaongelea mtaji, jinsi ya kukuza mtaji, so tumeweza kuongelea vitu vya kuweza kuboresha nini kufanya nini kuweza kukuza nani, kukuza biashara yake. Na kitu cha tatu tumeongelea swala la branding within the outlet, kuweza kukuza biashara yake. Alafu na cha mwisho kabisa tumeweza kuongelea swala la Biz ambao ni digital platform, tunaweza kuwafundisha kwa sababu kuna wengine kwa hawajui, so tumeweza kuwafundisha, tumeweza kuelesha, so now wako kwenye list kwenye right moja kuweza kutumia Biz. Yeah. Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.